Hali ipoje kwa Kahama?
Kwa Kahama niseme kwa hakika hali ni ahueni ukilinganisha na maeneo mengine tunayoangalia, kwa sababu jana nilipokuwa pale tulikuwa kuna watu kama 250 na ile data nilipata kwa sababu nilijua idadi ya ndizi na mahindi niliyogawa, na wao tulikaa mpaka saa 11 wakawa wote wameisha, wakawa wamepata namba, isipokuwa ni bahati mbaya sana, lazima saa nyingine kidogo tuseme wananchi wanatakiwa kujifunza kutii wito wa kufanya mambo, kwa sababu wengi kuna baadhi jana walikuwa pale, kilichowafikisha pale ndio wanaanza kuja kupiga picha hivi, huyo atamlaumu nani? Lakini kwa wale wanaotafuta namba na wale ambao walikuwa wanataka kupewa namba zao, wengi wao kwa hakika walishughulikiwa, na wengine walioshughulikiwa ni kwa sababu waliacha kwenda tu kwenye kata zao ambazo zile namba zipo, pengine wanahisi namba zile wakifika pale NIDA ndio watazipata, lakini kwa hakika walipata. Lakini utasikitika sana kwamba pamoja na kwamba saa 10 saa 11 kulikuwa hakuna mwananchi hata mmoja, leo asubuhi wako tena wengine kama 200 na kitu. Sasa sijui kwa nini huwa wanakuwa watu wanakuja muda wao wanaopenda, lakini relatively kwa hakika Kahama nahisi tutakuwa sasa hivi tuko kwenye asilimia karibu 90 na kitu ya lengo, kwa sababu walikuwa tumeexpect walikuwa initially wangejiandikisha 350. Ile awamu ya kwanza iliyopita ile iliyokuwa ya pamoja wakajiandikisha kama 200 na 296, lakini tangia wakati huo ambapo Mheshimiwa Rais aliongeza ule muda na huu aliongeza kama huu aliongeza siku 20, hapa wamejiandikisha karibu 10,000. Na kwa hiyo almost sasa hivi tumeshafikia, mpaka jana walikuwa wamefikia 300 karibu na 50 na kitu, na kwa karibu asilimia 90. Nataka leo tukacheki data vizuri, lakini kwa kile kiwango tulichotegemea kwa kweli tuko vizuri.
Pengine nini sasa kilikusukuma mpaka ukaamua kugawa mahindi na ndizi?
Pale tulienda pale kwanza, mimi nitaka kuona lile zoezi linaendeleaje pale. Wale pale nilikuta wananchi na kwa tukawa tunapiga piga gumzo, akapika mahindi pale. Jana ilikuwa Jumapili, basi tukasema jamani, najua ninapata njaa kidogo hapa, hebu tupate ndizi na mahindi, msitoke toke kwenye foleni alafu mnarudi mnaleta kelele hapa, shughuli zetu ziendelee. Na mimi ni sehemu yangu ya motivation ya wananchi wajifunze kuvumilia na kukaa maeneo make. Wengi wanakaa dakika chache mbili tatu, anaondoka, akienda harudi, huyu anaenda. Lakini naamini jana watu kupata kidogo na kukaa pale na kujifeel kama ni watu tunaosubiri huduma, waliweza kukaa mpaka saa 11 na wote wakapata huduma.
Mapokeo yao baada ya kugawa mahindi na ndizi kwao walikuwaje, hali zao?
Actually mapokeo ya ndizi na mahindi ilikuwa, unajua Watanzania tumezoea kuishi sana kindugu, kirafiki, kwa pamoja. Walifeel comfortable kwamba tuko kwa pamoja na wote tunafanya shughuli moja, hasa kupata namba za NIDA. Lakini msingi walifurahi sana, walifurahi. Unajua mahala popote Watanzania tumezoea kuishi katika friendship relationship, na kwa hiyo wakafurahi sana sana.